Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Tulia Trust kupitia mkurugenzi wake Daktari Tulia Ackson leo imetoa msaada wa mifuko ya simenti 100 pamoja na mabati bando 10 yaliyoombwa na mheshimiwa diwani wa Chadema katika kata ya Itezi iliyopo jijini Mbeya, eneo la Uyole. Akiongea na wananchi waliojawa na furaha na kuleta upinzani wa vyama vyao, kila upande ukimwagia sifa Daktari Tulia, yeye mwenyewe amesema amefurahishwa na upokeaji aliyopokelewa na vyama hivyo vyote viwili ikiwa ni CCM pamoja na Chadema. Kwa undani wa taarifa hii ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa kuja siku ya leo, kwa sababu hii inanipa fursa ya kuzungumza na ndugu zangu Wanaitezi. Itezi oye! Wakati mwingine ukiwa mwenyewe umeasikia kwa masikio yako, umeona kwa macho yako, unaweza ukawa na jambo la kuzungumza ulilo na uhakika nalo. Kwa hivyo Wanaitezi, mimi nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi. Lakini ndugu zangu Wanaitezi, niwashukuru sana tena kwa viongozi wetu wa jadi kwa jina zito alilonipa siku ya leo. Na ndugu zangu, wakati nikipewa jina hili nimezisikia kelele zenu ndugu zangu Wanaitezi, kuonesha kwamba mmekubaliana na wazee wetu wa jadi kwa jina nililopewa katika kata ya Itezi. Ninawashukuru sana baba zangu. Nadhani nikimaliza kuzungumza tutapata fursa ya kupiga pamoja picha ili watu wawe na uhakika jina limetolewa, maana kuna watu wanaweza kuwa. Ninawashukuru sana. Pamoja na hayo, ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwapongeza sana wananchi wa kata ya Itezi kwa michango mingi mliotoa kuhakikisha kituo chetu cha afya kinajengwa. Kwa sababu leo tumekutanika hapa, si kwamba tunaanza, lakini kazi ilishaanza kufanywa na ndugu zetu wa Itezi. Sisi tumekuja kuunga mkono juhudi hizo kama sehemu ya jamii, lakini pia kama Wanaitezi wenzenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana Wanaitezi na pongezi nyingi sana kwa michango mlioitoa, kwa sababu kwa taarifa iliyotolewa hapa mmejitoa sana Wanaitezi. Pongezi nyingi sana kwenu wote. Nyingine, ndugu zangu Wanaitezi, niwapongeze kwa ushirikiano. Maana kwingine sio kwamba sioni ushirikiano, lakini ushirikiano wa leo nimeuona ukiwa kwenye sare. Ushirikiano wa leo nimeuona ukiwa kwenye sare. Nimeziona bendera za vyama viwili zikipepea na nimewaona viongozi wa vyama vyote viwili wakilipokea kwa furaha. Nimefurahi sana ndugu zangu, kwa sababu hii inaonyesha namna ambavyo sisi kama jamii tunaweza kuishi pamoja, watu wenye itikadi za vyama tofauti. Na sisi kwa sababu ni ndugu, kwa sababu unaweza kuwa na kaka yako yuko chama kingine na wewe ni dada uko chama kingine, haimaanishi huko ndani ugali hauliwi, si ndio jamani eh? Na tunajua kuna mume anaweza kuwa chama kingine na mke anaweza kuwa chama kingine, si ndio jamani eh? Kwa hiyo kama tunaweza kuishi hivyo kwenye nyumba zetu, tunapoonesha mfano kama huu kwenye kadamnasi kubwa namna hii, kwenye mkutano mkubwa kama huu, tunaonesha mfano mahali kwingine kwamba sisi Wanaitezi ni watu wa mfano. Sisi Wanaitezi ni watu wa mfano. Ndugu zangu, leo si siku ya maneno mengi. Leo ni siku ya kazi. Lakini kabla ya kazi hii haijafanywa, nifafanue jambo moja. Sisi tulipanga kuja Itezi juzi, lakini zoezi likaahirishwa baada ya kuombwa na mheshimiwa diwani wa kata hii, ambaye diwani huyu ni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Akatuambia kwa sasa hatuko tayari, hatujafanya usafi.
Kilichotufanya tuahirishe ni usafi tu ndugu zangu, maana sasa huko yamezuka maneno mengi kana kwamba Tulia Trust inaweza ikasema jambo alafu isifanye. Si vizuri kueneza uzushi, si vizuri, si jambo jema, kwa sababu unaleta taharuki katika jamii, kwa sababu si watu wote watakao kuunga mkono wewe unayeleta uzushi, lakini pia si watu wote watakaojua kwamba ulichokisema ni uzushi. Kwa hiyo ndugu zangu, wote tuko hapa tunapenda maendeleo, na hapa leo nimesema mimi nimekuja kuungana na ndugu zangu Wanaitezi, kwa sababu na mimi ni Mwanaitezi, naitwa Mbozyo. Sawa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, na mimi si kwamba maombi yote yanayokuja ninaweza kuyafanyia kazi ama ninaweza kuyashughulikia, hapana. Moja, yanaangaliwa mambo mengi. Kwa hivyo ninaposema nakuja Itezi kuleta, maana yake niko tayari kuja Itezi. Sio kwamba nakuja Itezi kubipu alafu vitu vinaondoka, si sawa. Maana nimesikia kuna watu mahali anasimama anaanza, oh, amekuja amefukuzwa sijui na fimbo. Na wanahabari mtusaidie, Wanaitezi hapa hamna mwenye fimbo, hamna mwenye jiwe, wa vyama vyote wamekuja hapa na bendera zao na kuna amani tele. Hakuna aliyekuja na mawe hapa. Kwa hiyo huyo aliyekuwa akisema ama waliokuwa wakisema oh, naibu spika kaja Itezi kafukuzwa na mawe, hapa ndo Itezi nimepewa na jina la Mbozyo. Itezi safi! Itezi hoye! Nawashukuru sana ndugu zangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kujitokeza kwa wingi, lakini pia kwa kuja na uwakilishi hapa wa bendera ili niwe naziona zikipepea. Ninawashukuru sana, ili hata wale, maana wao sio wakazi wa hapa, wale wazushi sio wakazi wa hapa, na mimi najua. Sasa wao wakiona mfano huu leo watajua kwamba ala, tumewakosea ndugu zetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa kata ya Itezi, kwa sababu wao Wanaitezi, Wanachadema wanajua wanachotaka, wanataka maendeleo, na ndio maana wamekubaliana na diwani wao kuomba Tulia Trust ambayo wanajua kabisa inaongozwa na naibu spika, lakini huyu ni mwana Mbeya, ni mwana Itezi na ni mwana maendeleo. Na tunapoanza kutibiwa pale, watu wote tutakuwa kwenye foleni moja, hakunaga benchi la huyu wala la huyu, si ndio ndugu zangu? Mtu aende hospitali amevaa sare, mtu aende hospitali hajavaa sare, anahudumiwa sawa sawa. Na daktari yuko hapa na yeye anajua, kwa sababu unaweza kuwa umeumia wakati umevaa sare, haimaanishi akwambie kabadilishe ili uje utibiwe. Sare ni vazi, sare ni vazi, si ndio jamani eh? Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia niwashukuru ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru kwa mapokezi makubwa, lakini pia kwa bendera nilizoziona ambazo zinapepea kwa pamoja kwenye kata hii. Kwa hiyo nimefurahi sana kufika hapa Itezi, lakini kuwaona ndugu zangu, kuzungumza nanyi, kuchangia nami pale ninapoweza ili tuweze kusonga mbele. Na nachangia kama ndugu yenu, kama Mwanaitezi, kama ambavyo ninyi mlishaanza kuchangia huko nyuma. Mimi leo ndo nimepata fursa ya kuja kuchangia kama Mwanaitezi. Itezi oye! Kwa ndugu zangu, kwa utaratibu nimeleta mifuko ya cement 100 kama ilivyoombwa, na pia yameletwa mabati bando 10 kama yalivyoombwa. Kwa hivyo sisi kama Tulia Trust tulichofanya ni kuchagua vitu tulivyoona ni vya ghali zaidi kwenye yale maombi, tumevileta ili wananchi tuendelee kuchangia kwenye yale yaliyosalia. Kwa hiyo jumla ya hivyo vitu, mabati ni shilingi milioni 3 na simenti milioni 1,500,000, jumla ni milioni 4,500,000.
Itezi oye! Mbozyo safi! Safi sana. Mheshimiwa Mbozyo, Waheshimiwa wenye viti, waheshimiwa wananchi kwa ujumla, bila kujali itikadi ya vyama, poleni sana kwa mchakato huu. Asante. Niliyesimama mbele yenu ninaitwa Rafael Mwaitege, katibu wa Chadema Mbeya mjini. Mheshimiwa Mbozio, nimekutana na wewe mara nyingi sana kwenye misiba. Kutana Iyela kwenye msiba wa diwani wetu, ulitusapoti bila kujali. Tumekutana kwa Mheshimiwa Meya kwenye msiba wa baba yake. Ni mtu ambaye hubagui. Lakini nazungumza mambo machache, sizungumzi mambo mengi. Mheshimiwa Mbozio, kituo kile unachokiona ni jitihada za ODC pamoja na wananchi hao unaowaona. Lakini leo Mbeya ina tukio tofauti, hata sehemu zingine ulizoenda hujawahi kukuta hivi. Huo ndio ukweli wananchi. Sisi Itezi, naomba nikuhakikishie, sisi Itezi hatuna ugomvi, ila tuna utani wa jadi. Utani wa jadi Mnyakyusa, Msambwa, ndio hali ya kawaida, lakini sio vita. Toka serikali yetu ipo imeanzisha ule ujenzi, wananchi hawana ubaguzi wa aina yoyote. Tunawashukuru, na hata wewe pia ulipoambiwa, najua unajua kabisa kwamba ODC ya Itezi yote ni ya Chadema, lakini hujaja kwa ajili ya Chadema, hujaja kwa ajili ya CCM, umekuja kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Safi.
Na niwapongeze wananchi wa Itezi wa vyama vyote CCM na Chadema. Leo mtachukua chati tofauti na kata zingine. Ndio ukweli. Kata zingine wangelikutana hivi, usingelikaa hata hapo chini, bali walinzi wako wangeanza kazi ya kusuluhisha nani akae.
Ndugu zangu, mnamuona Dkt. Tulia. Dkt. Tulia ambaye tumempa Mbozio. Hivi jamani, mwenzetu hata akigua mafua anaweza kaenda Marekani. Lakini leo yuko hapa Itezi kwa sababu anataka tufanye maendeleo kwa pamoja. Akiugua tu, akisema nataka kwenda Marekani naenda kutibiwa. Lakini ametupa heshima, ndio maana tuko naye hapa. Tuache kelele, tumekuja kuletewa misaada. Ameacha kata ngapi leo yuko hapa? Mimi nilikuwa diwani wa Sisimba. Kama mnavyojua Sisimba. Tuna haja ya vyoo sisi? Tuna haja ya zahanati? Lakini nimekuja leo kumsapoti Dr. Mbozio kwa ajili ya maendeleo. Sawa ndugu zangu, kama magomvi yetu tusubiri aondoke Mbozio. Kama tofauti zetu tusubiri. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa wetu Naibu Spika Tulia Ackson kwa jina la kubatizwa Mbozio. Sisi hatuna ile ya kusema kwamba tunabaguana. Ndio maana hapa unaona CCM, hapa unatuona Chadema. Ingekuwa ni mahali pengine tungegombana, lakini kwenye swala la maendeleo tumeungana wote kuhakikisha kwamba kituo chetu cha afya kile kinaisha, ambacho mwana CCM ataingia, mwana Chadema ataingia, mwana TLP, CCM na vyama vingine, bila kujali watoto, watu wa umri wa kati na watu wazee.
CCM oye! Naona na ndugu zangu wa Peoples hapa. Peoples nizoea sana. Ndugu zangu, napenda niseme tu kwanza kwa ninachokiona hapa. Mheshimiwa, nilitegemea tu hiki tu. Ukija wewe hiki lazima kuwepo. Tumekuwa tukiongea mara zote kwamba maisha ya siasa lazima yaambatane na maendeleo. Hilo ndio la msingi. Na mara zote mimi nilikuwa nasema ya kwamba ndugu zangu wa Mbeya, tusionekane sisi wajinga wajinga tu wa kufanywa tuwe chini hamnazo, eti tusipokee maendeleo kwa sababu ya majina ya vyama. Huu ni uenda wazimu. Eti Tulia leo natujengea shule, hospitali, tuseme sisi tunaitwa Chadema bana. Akija wa Chadema akiona pesa, sisi wa CCM tutapokea tu hapa. Lete hapa, tujenge shule, tujenge dispensary, tufanye maendeleo, maisha yasonge. Mimi najua hapa siongei na speaker, naongea na Tulia Trust. Maana watu wengine wanachanganya changanya haya mambo mheshimiwa, kwamba kwa nini speaker yuko hapa? Hajaja speaker, amekuja Tulia Trust. Unaona alivyoandikwa hayo mabango, mwana wa Pepa Mbozio ni mtu wetu, anakumbuka nyumbani kwao. Kama wale wenzetu wakienda yeyote wanamkumbatia, na sisi tumkumbatie. Niwape tu pole wenzangu peoples kwamba kidogo haya mambo yasiwachanganye, mnatimuana. Msifanye hivyo, muwe vizuri. Pokeeni maendeleo. Ni kwa ajili ya watu hawa, si kwa ajili ya sisi wanasiasa.